Yes, ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye Lokoma TV Online Radio. Na imani utakuwa umenielewa kabisa. I go by the name Twitch na hii hapa ndo The Package. As you know, kwenye The Package siwagi peke yangu, alongside my brother Alo, alongside my sister Nana.
Oh, yo. Yeah,
Hi.
You know how we do it.
Yes.
that's right.
Jumatano fulani vya kibabe.
Alafu alivyoisalimia eti kwa heshima, alongside my sister Nana.
Na mimi tena nikasema, na mimi pia nikaendeleza heshima.
Yo.
Hi.
E bwana, asante sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutucheck kupitia kwenye comment zenu kwenye Lokoma TV na radio.
Yeah.
Usisahau kusubscribe our YouTube channel kwa ni moja kati ya marafiki zetu, na lolote lile ambalo linaendelea, zile exclusive zilipita, nikukumbushie tu wakati umesubscribe YouTube channel yetu, kwanza kabisa kuna story bab kubwa za mastaa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, and then lakini pia niwakumbushia kwamba tayari kuna exclusive zimetoka.
Kabisa.
Kwa mfano exclusive kutoka kwa Lucy Charles, unaweza ukaitazama kukumbushia nyingine.
Shumimi, kutoka kwa Shumimi pia unaweza ukaitazama pale.
Yeah, na nyingine.
Lakini pia yani kuna exclusive nyingi sana, tulishawahi kuwa hapa na Brother K, Kiumba, kwa hiyo exclusive ni nyingi sana, usiache kutufuatilia, lakini pia usiache kutembelea Instagram page yetu ya Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata stories zote ambazo tumezipanga sisi kuziongelea hapa kwenye The Package.
Yeah, that's right. Yeah, how you doing, brother?
I'm doing good, brother.
Hey, kabisa.
So good. Yeah.
Ile na hizo miwani hizo sijui. He, leo hautaki kutuona.
By the way, kwa watu wasiojua haya mawani, mimi nimekuwa designed by Twitch. Twitch ndo kanipangilia nini, kaambia oya tukienda piga hivi na hivi. Kasema mimi ni nani nikatae?
Yeah, okay.
Ujue juzi kati hapa niko na mwanangu mtaani, au sio?
Yeah.
Weekend hapa. Akaniambia ujue mdada huyu mnyamwezi huyu. Sema kuna mtu fulani tu anakosa kosa. Nikasema basi niachie hilo kazi.
Kitu gani?
Ndo ananiongeleza.
Mimi naanza kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimeanza na mawani mdogo wangu, nimemswitch basi. Unamwona kumwangalia.
Kesho msishangae mkanikuta na gun boots, mkanikuta na kitu cha unajua vya unyamwezi wangu Twitch.
Yeah.
Namtafuta mdogo wangu ajipate.
All right.
Yeah.
Leo kwenye zile tano kali, tuzo za MTV Video Music Awards tayari zimekwisha toka.
Yeah. Okay.
And thanks God humo ndani kuna wakali kama kina Taylor Swift.
Swift.
Kina Sawiti. Hivi Twitch nataka kusema tela Twitch.
Taylor Swift. Ah, hapana. Ni sawa lakini hiyo Taylor Swift.
Yeah, sure.
Of course ni
Maana Swift ni gari.
Swift, yeah.
Swift, yes. Taylor Swift atakuwepo na amechukua tuzo za MTV Video Music Awards.
Yeah. Yeah.
And then pia kuna Nicki Minaj yuko humu ndani pamoja na wakali wengine, utaisikia baadaye.
Okay. Oh yeah.
Kabisa.
Yeah.
Okay, kwenye udaku hapa nina story inamhusu Hamisa Mobetto na Harmonize. I remember last time niliongelea hiyo.
As usual, mzee wa maseries tunaendelea.
Sasa mara ya kwanza ilikuwa ni Harmonize. Ndio tukaanza kujiuliza, he, kwa Hamisa Mobetto tena? Ukamind sana, kwa nini sasa hivi kuna shemeji Kevi sijui ndo anza kujileta leta. Sasa Hamisa amemjibu Harmonize. Yeah.
Tutakuja kupata hapa, lakini kwenye tano kali hizo hizo mimi pia bwana, tunarudi tena hapa hapa kwenye hizi tuzo za Music Video Awards.
Okay.
Bwana, watu wanavaa bwana. Yaani kusema kwamba wasanii wa bongo wanavaa, yani jamani kuna watu wanavaa, yani wanavaa mpaka wanavaa tena. So hizo pia tutakuja kuzipiga hapa.
That's nice one.
Okay, na story nyingine pia ya Official Nai. Nai unajua kuna jambo limetokea pale dukani kwake.
Nini tena?
Hem, tusikitikeni kwanza.
Mbona anakuwaga na majanga mara hivi? Ni baada aliachanaga na yule mshikaji wake wa Dodoma, rapper.
Brother, upo dunia hii kweli?
No, yani nasema yani ile,
Kitambo.
Ina maana aoni hadi ngoma ambazo wanachambana chambana huko sijui ya
Hadi moni kujitaba.
Shobokea Diamond.
Amenishobokea akanikumbatia, yani hadi yani imefikia tu hadi kukumbatiana inakuwa kesi.
Wewe. Utapiga bastory shauri yako.
Ah, ni kweli ni vilitokea. Mimi naongea ni what nimeona.
Nai na Money Central Zone hapana, sio wapenzi sasa hivi.
lakini kama kuna kitu kinaendeleaga cha maneno maneno au labda au bado kama mshikaji bado anampendaga sana,
Yes, unajua ni watu ambao wali struggle. Hiyo mimi sitaki kujua.
Na huyu mtu alosema kwamba ma ex wawe maadui ndo anasababisha matatizo. Hebu tumtafute, yani tukimpata. Hivi kwa nini lazima ex awe adui jamani?
Da, basi mimi nina story ya Nai hapo baadaye.
utasikia story kuhusiana na Rotimi amedrop new ngoma nyingine mpya, brand new flavor inaitwa Bestie.
Okay.
So utaisikia hapa. Support yake mkubwa si mnamjua, ambaye ni best yake
Baby mama.
Nani?
V Money.
Okay.
So utasikia hapa ndani.
Nyingine zote zinafuata hapa ndani. Karibu sana kwenye The Package kupitia kwenye Lokoma TV online pamoja na radio. Mimi naitwa Aloy.
Niko hapa Teresia Patrick.
Yeah.
Just call me Teddy Lana.
Nice one.
Yeah, TWITCH_Jeff_Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram.
Angekuwa na hela huyo angetunyanyasa.
Tuichi tajiri bwana. Kwani unasema angekuwa wakati tayari ni tajiri? Huyu tajiri bwana.
Tatizo aishi na mimi vizuri. Aongei na mimi vizuri.
Kabisa.
No, tunapishana. Ukisema hivyo tusongee naye vizuri unakuwa unakosea.
Yani namaanisha vipi?
Sema tunapishana, ratiba zetu ziko hivi.
Haziingiliani sana. Tufanye hivyo
Eti, maana mimi niko weekend niko bata, yeye weekend
Mhm.
Niko zangu huko.
Tuchi na madili, Tuchi, yeah, Tuchi.
You know that.
Ndio maana nasema ongei na mimi vizuri kijana. Angeelewa mfumo wa maelekezo maokoto.
Haya basi. Taanza leo. Sasa kwenye zile ile ya tano.
Okay, katika tano za moto leo ya kwanza kabisa ninayo hapa ni kuhusiana na mwanadada Nai Official.
Yeah.
Nai Official sasa hivi kuachana na mambo ya video vixen nini, kuna kipindi tulimuona alikuwa anaimba. Sasa hivi tunajua na biashara yake ya kuuza nguo, yani inamaanisha na duka la nguo, sijui ushaelewa.
Okay.
So kupitia Instagram yake ameweza kuposti na kuonesha tatizo ambalo liliweza kutokea dukani kwake hapo. Simu ambayo alikuwa anaitumia yeye, simu yake yani ya kutumia ya mkononi iliweza kulipuka.
Okay. Ni nini, iPhone fake ama?
I'm not sure sasa ni iPhone fake au ni original.
Baki
Kwani zinazoripuka ni simu feki tu peke yake?
Hapana, sidhani kama ni simu fake, ila kwa asilimia kubwa unaweza kuzipa point ya asilimia simu fake, lakini hata simu za original pia zinaweza zikaripuka kwa sababu kutokana tuna mistake au vitu ambavyo havijaendana.
simu fake ndio Alikuwa anatumia simu gani?
Au labda ika overheat.
Alikuwa anatumia iPhone if I'm not mistaken. Yani ilikuwa ni iPhone.
OG.
Sasa kuhusiana na OG ni fake hapo sijajua. So simu yake imeweza kulipuka maeneo ya dukani na kizuri, lakini mwenyewe hakuwa ndani dukani kabisa. Sijui lakini imeweza kuleta maafa kidogo ambayo kama ingekuwa mtu karibu pale hata kuumia angeumia. Kwa sababu kwenye hiyo sehemu ambapo walikuwa wameonyesha imechajiwa hiyo simu, simu imelipuka pale na ni kwenye sofa alikuwa ameweka.
Okay.
Sofa nalo pia limechimbika na hata kwenye pembeni ukuta hivi kwenye mbao.
Afizi, unajua ni hatari sana.
Noma mzee. Kwa hiyo
Yaani pale angekuwa mtu amelala labda hapa tungekuwa tuna story nyingine.
sasa kitu kizuri ambacho yeye mwenyewe ametoa kama uangalizo baada ya kutokea hilo tatizo, kusema jamani tuweni makini sana.
Ndio.
Hajasema simu fake au simu original. Tunapochaji simu zetu. Kwa mfano kama mimi leo limenitokea hili tatizo la simu yangu kulipuka, na kizuri sikuwepo ndani humu dukani, nilikuwepo nje kwenye gari.
Na ile tabia ya kulala na kwenye ukiwa kitandani umelala labda simu umeweka
Na simu umeichaji.
Asilimia kubwa wengi tunaweka chini ya mto pale tunalala.
chaji alafu umeweka, my goodness,
Bwana.
Hiyo isha kutokea pia, ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao.
very dangerous.
Dada aliungua akawa yani amekuwa mweusi, yani kaungua sana kwa sababu tu ya kulala simu anaichaji.
Yeah.
Hiyo ni hatari.
Sasa cha kufurahisha au cha kuchekesha fulani hivi kwa upande wa pili, ingawa naye ameingia kwenye matatizo, Mwijaku alikuja na comment ya tofauti sana kwenye post ya Nai na kusema kwamba Nai acha kununua simu fake, simu za mikononi hizo za Mwenge, sijui Vingunguti wapi na wapi, sijui ushaelewa. Kwa hiyo kila mmoja huenda kama wewe unavyosema hapo kwamba wamezania ni simu fake ambayo ndio maana imeweza kuleta matatizo. Lakini mimi ninachoelewa kwenye simu yoyote, iwe fake iwe original, kitu ambacho utakiwi kufanya ni kulala au kulalia au kukalia au kukaa karibu na simu wakati ikiwa ipo kwenye chaji, kwa sababu pale ni vitu vya umeme, hujui ilitokea mistake gani pale,
Ni hatari. Ile ndio hiyo. Yes.
Kabisa.
ushaelewa? Kwa hiyo hiyo hapo ndio ya kwanza ambayo imekuwa very sad kidogo. Kwa hiyo hata
Tunawapa pole lakini pia tunatoa angalizo. Tunampa pole.
tusipomuona Nai mitandaoni kidogo huku tuelewe hii ndio tatizo ambalo yuko nalo sasa hivi kuhusiana na simu yake.
Bwana mtoto mzuri yule.
Kwa hiyo mtoto mzuri.
Sponsors wapo wa kutosha.
Kwa hiyo sasa hivi
Vitu kama iPhone bwana kwake ni vitu vidogo sana.
Kwa hiyo Roy anataka kusema hilo ni tatizo dogo sana kawaida kwa yeye.
Yaani kwa kupoteza simu. Simu imeharibika, kesho kutwa tunamuona tena simu nyingine. Tena sasa hivi iPhone wametoa simu mpya.
Kwa nini Roy naye yeah.
yaani kwa nini Roy anaweka uhakika
Na kwa nini Roy useme kwamba ni ana masponsor wakati Roy unajua naye ana duka lake?
Mzigo wa iPhone umetoka mpya jamani.
Roy naye ana duka lake. Kwa nini umekimbilia kwenye sponsor?
Si mzuri.
Kwa msichana yote mzuri ana sponsor.
kwamba msichana mzuri masponsor ana mahusiano
Anapata sponsor bwana kumnunulia simu. Hawezi kushindwa.
What if ana mahusiano yake mtu wake tu kawaida?
yake bwana yule, tena ana mahusiano yake na mtu wake yuko vizuri tu, kwamba lile duka kafunguliwa na sponsor, ile crown anayoendesha kageo na sponsor.
Basi anaweza kuwa na
Juzi kwenyewe juzi kati ka post clip nini,
Mtu ana boyfriend wake mpambanaji basi.
Basi huyo boyfriend ndo atanunua.
wanawake anabidi wapewe maokoto, ndio maana maokoto kutoka kwa sponsor.
Basi boyfriend ndo atakuwa amenunua. Naomba tuishie hapo.
Kama tunakuchonganisha.
Okay bwana, tukiachana na stories za Nai, katika story ya pili tukiachana na mambo ya Nai bwana, ni kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto. Harmonize tumeweza kuona ametoa ngoma juzi hapa inaitwa Side Mwanaume, yani kama mchepuko wa pembeni, lakini kwenye ile ngoma inasemekana kuna baadhi ya mistari amemuimba Hamisa Mobetto na hata ujumbe kwamba anataka kuwa side mchepuko nini, Harmonize anataka kuwa mchepuko kwa Hamisa. Ni kutokana na vitu ambavyo vinavyoendelea kwa mitandaoni. So Harmonize alionekana ameweza kuposti au picha moja ambayo iliweza kuonekana ameweka wallpaper Hamisa Mobetto kwenye simu yake. Sijui unanielewa vizuri?
Yes.
Pamoja na ile verse ambayo ameimba mule ndani ambayo wanasema watu wamemuimba Hamisa kusema kwamba hauoni hata sura yako kwenye wallpaper ya simu yangu. Sijui ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo watu wakaunda kama dot kwamba Harmonize anajitaka kujiweka kwa Hamisa.
Yeah.
Na anajua kabisa Hamisa yupo kwenye mahusiano na brother Kevi. Kwa hiyo alichoona kwamba da, huenda sijapata the main yani nafasi ya ukuu kabisa hapo, yani basi hata kiside kidogo. Sijui ushaelewa?
Okay.
Hamisa amekuja kujibu kupitia live, aliingia live nini, watu wakaanza kushusha comment pale, bwana vipi bwana, tunamuona Harmonize ameanza kuimba na kuweka wallpaper kwenye simu yake, nini kinachoendelea hapa kati yako wewe na Harmonize? Alafu tunajua sasa hivi kuna tajiri kabisa Kevi, so nchi vipi Hamisa, inakuwaje na vitu kama hivyo.
Yeah. Alijibu nini?
Basi Hamisa alijibu hivi kupitia live yake ambayo alikuwa Instagram.
Nyimbo yenyewe
Hiyo nyimbo ndo ambayo ya Harmonize.
Anashangaa kuiona tu ngoma tu iko hewani. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe pia ni mshangaaji kama jinsi ambavyo wengine wanashangaa.
Yeah, kwa sababu hajui jambo lolote.
Nimeiona hiyo video, nafikiri itakuwa inatambaa sasa hivi kwenye social media. Kuna sehemu nimeiona. That's right. So nyingine hapa kali ni kutoka kwa V-Money pamoja na Rotimi. Rotimi ameachia wimbo wake mpya unaitwa Bestie. Na miongoni mwa mtu ambaye amekuwa ni mtu wake wa karibu sana kumsapoti kupitia followers ambao yuko nao ni Vanessa Mdee. Vanessa yuko kwenye, it's been long time kwenye game sasa hivi baada ya ku break kwenye muziki. Juzi alikata alituambia kwamba anarejea tena kwenye muziki, kwenye sanaa. Ali break tu, na hii labda kutokana na masuala ya uzazi na kadhalika, lakini now Vanessa anarejea tena, na nimeona hii video imeenda ina trend sasa hivi kupitia kwenye Instagram ya Vanessa. Ameposti akisupport wimbo mpya wa Bestie wa Rotimi pamoja na Rotimi mwenyewe binafsi pamoja na V-Money. So walikuwa kwenye gari, Rotimi ana drive and then V anacheza wimbo huu mpya wa Bestie. Tazama. Nice one. Rotimi lakini ana ngoma kali. Sema kibongobongo sidhani kama waga zinapenya kivile, nafikiri international zaidi. Au unaonaje?
Yeah.
Yani kwa
Zinapenya tu.
Hata
Sema tu nyimbo.
mtaani.
kibongobongo zinapenya. Unaikumbuka ile nyimbo walifanya kama Adam na Eva, ile ilikuwa ni
Kibongobongo hazipenyi kihivyo, unamaanisha nini?
Yani ile kuisikia street, yani ile mtaani.
Zinasikika.
Kweli?
Zinasikika sana. Kweli?
Anyways, labda siku hizi mimi sio mtu wa kutoka toka sana.
No, zinasikika.
Yaani sio mtu wa kutembea kwa miguu labda mitaani.
No, unajua kuna wimbo inakuwa ni hit song ambayo iko ukipikia naijua.
Unajua ile Somebody, unaikumbuka ile Somebody nyimbo ya wewe Rotimi ambayo alimfanya video vixen mke wake mwenyewe huyo, mchumba wake huyo Vanessa. Ilienda sana. Yaani kila kona ukipita sometimes it's hard kwa yani zinaendaga.
What I know, Rotimi ni tayari tushamjua Tanzania kupitia Vanessa Mdee. Kwa hiyo kuanzia alivyokuwa na Vanessa Mdee, chochote atakachokiachia Tanzania lazima tu tumekijua. Kwa sababu unapoongelea zisikiki mtaani, watu wa mtaani ndo wanasikiliza radio.
Kweli.
Sijui ushaelewa, asilimia kubwa sana kuliko hata ushuani, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo radio kama za Tanzania zina play ngoma.
So zile ni kile club. Maana unajua kuna ngoma ikichezwa, unaona somebody, hiyo ngoma ambayo umeizungumzia, nafikiri zinafanya vizuri sana kwenye club. Lakini kile kitaani, kuna nyimbo unajua zile za mtaani. Hebu niambie sasa hivi ni ngoma gani ambayo inafanya vizuri mtaani, ambayo ukiitaja tu sasa hivi pap, kila mtu anasikia, anajua nini kinaendelea.
Nishike huku pam, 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 huku. Hiyo unajua hiyo? Ngoja hapo hapo. Hiyo unajua hiyo?
Nani, Alikiba?
Ah, Mimi nimekuuliza swali unaijua, unaanza kunitajia msanii. Mbona unapagaa brother? Ngoma in short zinasikika. Yaani Rotimi tulivyomjua yuko na Vanessa.
Yeah.
Huku Bongo si ngoma yote ikitoka sisi tunaisikiliza.
Okay.
Kwa sababu kuna watu kibao tu mtaani huko wamesha subscribe kwenye channel za au platform za Rotimi. Kwa hiyo ngoma yote inayotoka lazima watu waijue. Unaweza kusema wewe hujui au
Basi okay,
Na
hujasikika mtaani.
hiyo ni mtazamo wangu.
uzuri wa Bongo ni wapo vizuri sana kusapoti mashemeji. Yaani hata pale alipotambulishwa Kelvin tu, nakumbuka alipotambulishwa kwenye account yake alikuwa na
Yeah.
Kevin wa Hamisa.
followers wa Hamisa Mobetto ya. Alikuwa na followers kama 34,000 hivi, 35,000 kitu. Baada tu kutambulishwa, nikakaa kama siku ngapi nikasema ngoja niangalie tena account ya bwana shemeji, kuangalia amefikisha 100,000.
Yeah.
Kwa Bongo ni wako vizuri sana kusupport mashemeji.
Yeah. Mimi nashangaa huyu anavyoniambia Bongo hapa Rotimi hajapenya kwenye ngoma zake. Kweli?
No, yani mimi sijui, lakini labda mimi kwa mtazamo wangu, ni mtazamo wangu binafsi. Okay. Wewe unasemaje ambao unatazama sasa hivi kupitia The Package? Drop your comment. Kama Rotimi mtaani anafanya vizuri ama ni ngoma zake ni kwa ajili ya club tu.
Yeah.
Okay, tumalize hii kesi kwa ajili ya mashabiki au mnaona?
Yeah, tuachie wao wamalizie.
Maana mmenishambulia. All right, tunzetu.
Aha, na kwa kuendelea basi kwenye zile tano kali, mimi bwana tunaenda zetu kwenye uko MTV kwenye tuzo za music video awards. Bwana huko watu wanajua fashion. Yaani ukisema hapa Bongo kama watu wanatupia, sijui watu wanafanya nini. Jamani, watu wanajua fashion. Na katika hizo tuzo bwana wameenda wasanii wengi sana including Nicki Minaj, Saweetie, yani wengi sana wakina Doja Cat na wengine wengi. Lakini kilichozua gumzo zaidi ni jinsi watu walivyovaa, jinsi wasanii walivyojitambulisha pale. Kwa mfano yeye Doja Cat ameenda kwa style ya kibuibui, unajua spider, kispider, yani amevaa nguo ambayo iko na nyavu nyavu nyingi. Wewe hapo ukiangalia unaweza kusema huyu mtu hajavaa. Unaweza kusema huyu mtu hajavaa, yani azifu hajavaa, lakini mwenzako kashavaa afu ndo kashamaliza.
Kibongo bongo hapa nani hapo unamwambatanisha naye, unamuona kabisa.
Hapa namuona
Hiyo inabaki kesi yenu.
Gigi.
Gigy Money.
Faisal unamkumbuka?
Faiza Ali pia alishawahi kuvaa mistari yani jamani.
Hatari, eh?
Kwa tusishangae jamani wa Tanzania, tusije tukasema oh huyu mbona amevaa. Mambo ya fashion jamani, watu wanavaa according to wapi wanaenda. Oh Loi, umefurahi sana. Umefurahi nini, buibui au kuna mengine?
No, nimependa hiyo umesema kwamba yeye kashavaa kashamaliza.
Ameiona hiyo nguo.
Kashamaliza yani afu mtu anaweza kusema unajua ingekuwa kibongo bongo bibi unakutana na bibi mkubwa njiani anakutafutia kitenge.
Kwa hiyo shughuli kwenu hiyo mtajua
Mnaijua hiyo?
kwamba mwanangu
Au ushakuona msista kaenda kanisani, kibega tu hivi kinaonekana hivi. Bibi anasikitika. Anatafuta.
Hiyo story hiyo imemchekesha sana Lord.
Loi naona amefurahi. Kweli, yani unaenda kanisani mabega tu yanaonekana. Unakuta wale bibi wanasimamanga mlangoni, wanasikitika, wanatafuta kitenge kiko wapi jifunike, wanaona aibu wao mabega. Lakini Saweetie amepiga kitu cha buibui afu wewe utajua wewe kama hajavaa au amevaa namna gani vipi, yeye kashamaliza. Lakini sio tu Saweetie, kuna huyu dada mwingine bwana anajulikana kama Yamnyang.
yeah.
Bwana na yeye naye.
Kijivazi cha fashion.
Jamani, watu mavazi ya fashion, watu wanavaa bro. Yaani unaweza kusema yeye amevaa nguo ambayo huku watu wanaona nishike yeah.
Kavaje? Huku wapi? Huku ya Alikiba huku.
So amevaa nguo ambayo kwa wewe unaweza kusema yeye yupo wazi, lakini yeye ameshavaa na kashamaliza, na kwa wao it's a very normal thing.
Ikoje?
Yani hapa sasa hivi watu wanaiona
Ikoje?
Wanatazama.
like yani amefunika sehemu chache sana za mwili wake.
Wapi na wapi alipofunika?
Lady Gaga umwajaje kwenye video Music Awards?
Yani kafunika tu sehemu hapa, huku kote kupo wazi.
Yaani hapo unapopasia mbona upataji?
Roy, I mean Twitch video inaonekana right now.
Check the na tweet.
Yani while I talk watu wanaona hapa sasa hivi. Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Mimi nasikiza radio.
Unasikiliza radio lakini si radio yetu ni online, so you see us, right?
All right, that's fake.
Okay, lakini kwa kumalizia zaidi pia Shakira na yeye mkongwe, lakini pia anafanya vizuri na yeye alienda pale kwa alionekana pale na yeye amekiwa amevaa kajiachia, lakini amevaa pia kwamba mimi jamani umri ushaenda. Kwa it was just no.
Sasa hapa Tanzania kuna mtu anaitwa Kajala huyo.
Yeah.
Anakuambia kwanza mimi mwenyewe 96 fulani. Sijui unamuelewa.
Umeona.
So poa.
Anyways, wakati kwenye hizo tuzo za MTV Video Music Awards, VMs, kwenye Video of the Year ameshinda Taylor Swift na ngoma yake inaitwa Anti-Hero.
And then Artist of the Year walikuwemo nominated kina Beyonce, Doja Cat, Nicki Minaj pamoja na Shakira. Video imekwenda kwa Taylor Swift. And then kuna wimbo bora wa mwaka, Tyla umechukua tena. And then kuna best new artist amechukua winner anaitwa Ice Spice, na mwingine ni kolabo bora ya mwaka Karol pamoja na Shakira, TQG. And then best hip hop imeenda kwa Nicki Minaj. And then pena kwenye wimbo bora ni kwenye best R&B ameenda SZA na ngoma yake inaitwa nataka ni sitaki kuimalizia huko. Best pop imeenda kwa Taylor Swift and Hero. And then pia best rock pamoja na nyingine nyingi zaidi, hatuwezi kuzimaliza zote. Unaweza ukapitia kwenye website ama kwenye Instagram page ya MTV Video Music Awards ambayo iko verified na kuweza kutazama watu wote ambao wamekuwa wameshinda kwenye tuzo za MTV Video Music Awards kwa mwaka huu wa 2023. Ladies and gentlemen, nani amewakilisha Africa?
Calm down, calm down. Taka, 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 taka.
Yeah, Rema.
Rema.
Yes.
Rema huyo.
Make some noise, yani proud Africans.
That's so big.
Lakini yule alofanya naye remix anaitwa nani?
Amefanya kitu kizuri.
Yule msichana.
No, Selena Gomez.
Sio kama ndo upepo wake huu.
Makiwa ndo ulikuwa na Selena pale.
Ndo najiuliza.
Fanya vizuri kiukweli kabisa. Sisi tuna kwa Afrika tukiona mtu amefanya vizuri kama hivi inakuwa ni iko poa sana.
Mimi na swali.
That's right.
Ile kufanya vizuri Rema sio upepo wa Selena Gomez ule?
Hapana, we Rema ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika.
Yeah, kweli.
Yaani kwamba let's say isingetoka ile remix, angechukua.
Anapenda.
Selena ni msanii mkubwa, Rema pia ni msanii mkubwa.
Unataka kusema unahisi ni nani ambaye ana deserve, wait. Unahisi ni nani ana deserve kama sio Rema kufanya collab na Selena?
Ana deserve Rema, lakini kuchukua hii tuzo nini mpaka kwa vitu kwenda viral labda kwa sababu ya nguvu ya Selena.
Wewe
As long as ana deserve Rema ni sawa.
Yaani wewe sisi hii ni ngozi gani?
Nyeusi.
Na wewe uko wapi?
Yaani si nimeuliza tu, si swali la kutaka kujua kwa sababu gani?
Wewe uko Afrika. Sisi tunachojua ni Mwafrika mwenzetu amebamba basi.
Unajua ile remix imeenda sana. Mimi nachongelea ile remix, unajua imeenda sana.
Okay.
Na imeenda sana baada ya kufanya remix na Selena Gomez. Unajua Selena Gomez katika historia yake ni design kama alikuwa sha give up kabisa kwenye issue za muziki. Kwa hiyo ile ngoma ni kama imemrudisha.
Hey, she's a star mzee.
Hujanielewa. Kuna story ambayo ilikuwepo nyuma.
Kwa hiyo kati ya Serena
Selena Gomez alikuwa kama ana stress hivi. Sijui ushaelewa, eh? Kutokana na maisha yake ya ustaa, kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona viko sawa.
Alikuwa anamkumbuka Justin Bieber.
Ilifikia mpaka time muziki kama design alikuwa anataka aukatie tamaa kabisa, ustop. Sijui ushaelewa. Ila hii remix na Rema ndiye uweze amini mwenyewe imemrudisha mjini, na yeye mwenyewe alishakiri kwa mdomo wake kwamba anamshukuru sana Rema.
Imempa nguvu.
Ni mtu ambaye amemletea maisha mapya sasa hivi.
Swali la kizushi.
Yeah.
Kati ya Selena na Rema nani kambeba mwenzake kwenye hiyo remix?
Hapo sasa ndo umekuja mdogo wangu. Ndo nikawa najiuliza kwamba Selena kuda no kambeba pale Rema.
Nipe kaka. Okay. Kati ya Selena na Rema nani kambeba mwenzake kwenye hiyo?
Okay, labda kwa maisha ya kawaida.
Rema katoa ngoma ngapi mbele huko hazijasikika?
Selena Gomez ni mtu maarufu sana duniani.
That's it.
Ana power kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kapata kamsaidia Rema
Rema, of course Rema ni ni mtu ambaye kwenye industry hana hata miaka 10 kwenye industry au miaka 7.
Yaani ndo maana hata ile tuzo ndio kitu ambacho mimi nakihisi. Yeah.
Lakini Selena sisi tumeanza kumjua way back huko since enzi hizo, back in days akiwa na kina Justin Bieber, kina nani huko, umeelewa? Kwa hiyo kwa jina, mwenye jina kubwa pale ni Selena Gomez.
That's what I'm talk.
Right? And then huyu nani Rema yeah, umeelewa, you know that.
Subcom.
Kwa hiyo kila mtu anajua hilo. Jamani, muda wetu umeisha.
Yaani kama Rema kamsaidia Selena, kamsaidia katika mwanangu, kuna maisha mengine ya huko muziki tunaweza tukafanya, tusiwazo na ni mtu anze kwamba hapa.
Tunakuwa na Rasco.
Sijui shaelewa, nikisema kidogo tukiferusi ambacho Selena kidogo, oh Rema, unajua vitu kama hivyo.
Oh yeah.
By the way,
Anyways, tunakuja coming up next.
Hii hapa ilikuwa the first session ya hapa The Package. Tutaendelea tena kwenye second session ya exclusive interview, na leo tupo na Rasco the hip hop man, yani yeye anapiga hip hop, kwa tutakuja kumsikiliza hapa Rasco kila kitu. Usiende mbali na sisi, endelea kustay na sisi ili uweze kujua vitu vingi kuhusu Rasco.
Yeah.
Come back.